Membe linaendelea hapo sasa hivi, na naibu spika ndiye ambaye anapata fursa ya kwenda kuaga mwili wa mpendwa wetu. Hakika ni simanzi na huzuni vimetawala katika viwanja hivi vya Karimjee jijini Dar es Salaam.
Napata maelekezo kwamba sasa high table wote kiongozwa na Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi waongoze wazee wetu na viongozi wote waliobaki high table, akiwemo mkuu wa majeshi, kuweza kwenda kutoa heshima za mwisho kwa ndugu Bernard Camillus Membe.
Niwashukuru sana wote ambao mnaendelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja, lakini pia niwashukuru sana wote ambao mnatuma ujumbe kupitia live chat ya Global TV Online ambayo sasa hivi tuko mubashara, na nitaendelea kusoma ujumbe wenu kadri mnavyoendelea kutuma. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kuwa faraja kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wameguswa na msiba huu. Zoezi la kuaga bado linaendelea na sasa hivi ni meza kuu inaendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa mpendwa wetu, mwanasiasa mkongwe ambaye amelitumikia taifa hili katika nyanja mbalimbali. Viongozi ambao walipata fursa ya kuzungumza wameeleza hapa namna ambavyo alivyokuwa mzalendo katika taifa la Tanzania katika kila nafasi ambayo alipewa kuitumikia katika taifa hili, lakini nje ya Tanzania. Wameeleza hapa namna ambavyo alileta usuluhisho katika taifa la Burundi baada ya kuingia katika mgogoro, namna ambavyo alisimama mbele kuhakikisha amani na uzalendo inakuwa kipaumbele kwake, bila kusahau kuendelea kusimamia na kukiamini kile ambacho alikiamini yeye.
Naomba kutoka kwenye jukwaa linalofuata tutakwenda kwa utaratibu wa mstari kwa mstari. Kwa hiyo tutaanza na mstari wa mbele ambao tutaongozwa na maafisa itifaki. Watakapokuwa wamepungua tutafuata mstari wa pili, na hivyo hivyo watakapopungua mstari unaofuata, mpaka viongozi wote ambao wamekaa kwenye eneo hilo la pili waweze kupata nafasi ya kuaga.
Jukwaa kuu hapo wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho kama ambavyo unaweza kuona mtazamaji. Asanteni sana wote ambao mnaendelea kutuma ujumbe kupitia live chat ya Global TV Online. Namuona Mary Mwaya anasema tutakukumbuka daima, umetumikia nchi.
Naomba maafisa ambao wa itifaki ambao mko upande huo, basi tuweze kuwaongoza viongozi waweze kuja kutoa heshima za mwisho kwa utaratibu uliowekwa.
Ramadhani Ayubu anasema apumzike kwa amani. Enoch anasema kazi ya Bwana haina makosa, apumzike kwa amani. Asante sana Enoch. Lakini Alfred anasema asante sana Alfred. Simon Kongwe anasema RIP. Asante sana Simon. Huyu anasema RIP Membe. Asante sana. Asante sana kwa ujumbe ambao mnaendelea kutuma. Bosco Mtitu anasema pumzika kwa amani. Asanteni sana wote. Lakini Suma Mwasha anasema RIP baba. Na huyu ambaye anatoa heshima zake za mwisho alikuwa ni Zitto Kabwe. Na yeye pia alipata nafasi ya kuzungumza hapa, alieleza namna ambavyo alimfahamu Bernard Camillus Membe enzi za uhai wake, namna ambavyo walivyoshirikiana kwa pamoja katika chama cha ACT Wazalendo mwaka 2020 pale ambapo aliamua kujiunga na chama hicho kwa ajili ya kutangaza nia ya kuwania nafasi ya kiti cha urais kupitia chama hicho cha ACT Wazalendo, lakini baadaye aliamua kurudi tena ndani ya chama cha Mapinduzi CCM, ambapo hapo alitumia muda mrefu kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa ndani na nje ya chama hicho.
Wale ambao tupo kwenye yale maturubai ya nyuma, twende tu taratibu, twende taratibu tu, wote tutapata nafasi ya kutoa heshima za mwisho.
Hakika ni huzuni na simanzi ndivyo ambavyo vimetawala katika uwanja huu wa Karimjee, na sasa watu wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho mbele ya mwili wa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki BM au Bernard Camillus Membe.
Twende tu taratibu kwa mpangilio ambao unawekwa na maafisa wetu wa itifaki.
Asante sana. Nasra Kiango anasema pumzika kwa amani Bernard Membe. Lakini Stella anasema pole sana baba, nimeshindwa kuja ila nakuombea baba. Asante sana Stella, asanteni sana kwa kuendelea kutoa faraja kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu mzito. Hakika ni msiba mzito, kama ambavyo alivyozungumza mwanadiplomasia mwakilishi kutoka kule nchi ya Cuba, alieleza namna ambavyo ameguswa na msiba huu. Watu mbalimbali wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho. Naona hapo na diplomasia wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho. Au watu mbalimbali wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu, baba yetu, kiongozi shupavu ambaye alishika nyadhifa hii, nyadhifa tofauti katika taifa letu la Tanzania. Viongozi wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho. Naona ni huzuni na simanzi zimetawala katika viwanja hivi, mtazamaji, kama ambavyo unaweza kuona tukiwa mubashara Global TV Online kutoka hapa viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Namuona hapo Lazaro Nyalandu naye pia ametoka kutoa heshima zake za mwisho. Walikuwa pamoja katika kuwania nafasi ya kiti cha urais, wakati Nyalandu akiwa yeye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini Membe yeye akiwa chama cha ACT Wazalendo. Ni huzuni na simanzi imetawala katika uwanja huu wa Karimjee. Watu wanaendelea kutoa heshima zao za mwisho, viongozi mbalimbali wanapata fursa ya kuweza kuaga mwili wa mpendwa wetu, wakisema kwa heri baba, kwa heri kiongozi wetu shupavu ambaye umelitumikia taifa hili kwa muda mrefu na kwa uadilifu, kwa uaminifu mkubwa. Sasa ni muda wako wa kupumzika. Na mara baada ya kukamilika kwa zoezi la kuaga mwili wa mpendwa wetu, basi mwili huu utaenda nyumbani kwake pale Mikocheni jijini Dar es Salaam, tayari kabisa kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kuelekea kule kijijini kwake au kijijini kwao Ronda Chipanda mkoani Lindi, ambapo taratibu nzima za mazishi zitafanyika huko. Na huko pia mtazamaji, mkoani Lindi alikuwa mbunge katika jimbo la Mtama kuanzia mwaka 2000 na mwaka 2015, jimbo ambalo kwa sasa linaongozwa na waziri wa habari Nape Nnauye. Naye alieleza hapa namna ambavyo alikuwa akimfahamu BM au Bernard Membe enzi za uhai wake na namna ambavyo aliweza kwenda kumwona akiwa pale hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Na huko Chipanda ndipo ambapo ataenda kupumzishwa kama ambavyo viongozi wengine walivyosema. Alipokuwa akipata nafasi ya kupumzika, basi alikuwa akielekea kule kijijini kwao Chipanda. Ni sehemu ambayo alikuwa akiipenda sana na ndio sehemu hiyo hiyo ambapo itaenda kuhitimisha katika makaburi ya Ronda Chipanda mkoani Lindi. Jina langu ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Hussein Manane. Tulikuwa hapa kuletea matangazo haya moja kwa moja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.